Miswada ya Sheria ya Serikali.
Mswada wa sheria kwa ajili ya kufanya marekebisho katika sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa lengo la kuondoa mapungufu ambayo yamebainika katika sheria hiyo wakati wa utekelezaji wake, pamoja na kufanya marekebisho katika sheria nyingine ili ziendane na marekebisho yanayopendekezwa katika sheria hii, yaani a bill for an act to amend the Fire and Rescue Act for the purpose of addressing the shortcomings observed during the implementation of the law and to effect amendments to other laws to be in line with the proposed changes. Kusomwa mara ya kwanza.
Muswada wa sheria kwa ajili ya kufanya marekebisho katika sheria mbalimbali zipatazo 9 kwa lengo la kuondoa mapungufu ambayo yamejitokeza katika sheria hizo wakati wa utekelezaji wa baadhi ya masharti katika sheria hizo, yaani a bill for an act to amend certain written laws in order to keep the law updated with some challenges observed in its implementation. Kusomwa mara ya kwanza.
Asante. Kwa hiyo naelekeza sasa sheria ile ya mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ya mwaka 2021 itashughulikiwa na kamati ya mambo ya nje ya ulinzi na usalama ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 wa mwaka 2021 utashughulikiwa na kamati ya katiba na sheria inayoongozwa na Mheshimiwa Najma Murtaza Giga. Na kwa maana hiyo mwanze kufanya taratibu za kuanza kupitia sheria hizi mapema iwezekanavyo, na kama tulivyoshauriana jana, wabunge wengine wote mnaruhusiwa kufuatilia kwa karibu, mnaruhusiwa kushiriki baadhi ya hivi vikao, ili mradi kwenye maamuzi kamati yenyewe ndio itakuwa na maamuzi. Na kwa sababu kipindi cha asubuhi hatukutani, basi kamati hizi zitatumia muda wa asubuhi kuweza kupitia miswada hii. Kwa wabunge ambao mna muda, mnaweza mkafika huko na kuona ni nini kinachoendelea katika uchakataji wa sheria hizi na kipindi cha kuwasikiliza wadau na kadhalika. Katibu,
Hoja za kamati.
hoja za kamati. Namuita sasa mwenyekiti wa kamati ya maadili na madaraka ya Bunge, Mheshimiwa Mwakasaka, karibu sana. Kwa kadri mlivyojipanga ili kuweza kuwasilisha kwa utulivu, tumewatengea saa moja. Mnaweza mkatumia wastani wa nusu saa kwa hoja moja na nusu saa kwa saa nyingine, kwa hoja ile, lakini upande wa pili. Hoja ni moja tu, ila ina mambo mawili tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Asante Mheshimiwa Spika. Hii ni taarifa ya Kamati ya Maadili na Madaraka ya Bunge kuhusu tuhuma zinazomkabili Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima mbunge za kuvunja haki za Bunge, kudharau mamlaka ya Bunge na kugonganisha mihimili. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 42 ya 40 ya kwa mujibu wa kanuni ya 4 fasihi ya pili na ya 3 ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha mbele ya Bunge lako tukufu taarifa ya kamati kuhusu tuhuma zinazomkabili Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima za kuvunja haki za Bunge, kudharau mamlaka ya Bunge na kugonganisha mihimili.
Mheshimiwa Spika, napenda kushukuru wewe binafsi kwa busara na hekima zako katika kuliongoza bunge letu kwa ufanisi mkubwa. Aidha, tunakushukuru kwa namna unavyosimamia, kuulinda na kuutetea muhimili huu muhimu na juhudi zako kuhakikisha bunge linathaminiwa na kuheshimiwa na kila mtu, hivyo kutekeleza majukumu yake ya kikatiba na kisheria bila kudhalilishwa, kuvunjiwa heshima na hadhi inayostahili. Mheshimiwa Spika, aidha napenda kumshukuru Naibu Spika na wenyeviti wote wa bunge letu kwa namna wanavyokusaidia katika kutekeleza majukumu yako. Mheshimiwa Gwajima, Mheshimiwa Spika, kamati ilikutana tarehe 23 Agosti tarehe 2021 na tarehe 27 Agosti 2021 kwa ajili ya kushughulikia swala hilo kwa mujibu wa kanuni ya 4 fasihi ya kwanza A na B ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Kwa urahisi wa rejea ninanukuu kifungu hicho 4.1. Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge itatekeleza majukumu yafuatayo: kuchunguza na kutoa mapendekezo kuhusu masuala ya haki, kinga na madaraka ya Bunge yatakayopelekwa na Mheshimiwa Spika. B. Kushughulikia mambo yanayohusu maadili ya wabunge yatakayopelekwa na Spika. Mheshimiwa Spika, chimbuko la shauri. Shauri hili linatokana na kauli mbalimbali zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima kwa nyakati tofauti ambazo ni tarehe 25 Julai 2021, tarehe 1 Agosti, tarehe 8 Agosti na tarehe 15 Agosti 2021 akiwa maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Kauli hizo zilinukuliwa kwa vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, yani Twitter, YouTube, WhatsApp na Facebook. Mheshimiwa Spika, wakati naendelea, naomba taarifa yangu yote iingie kwenye kumbukumbu za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, zifuatazo ni miongoni mwa kauli zilizotolewa na shahidi ambaye katika kesi hii ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima, na nukuu kauli zake. A. Juzi juzi kukawa na kauvumi uvumi ka Twitter, sijui kalikuwa kanani kale, kanasema eti Gwajima hataruhusiwa kuingia bungeni mpaka achanjwe kwanza. Kalikuwa kanatembea. B. Baadaye mheshimiwa ofisi ya spika wakakanusha, wakasema hiyo sio Twitter yetu, ni uongo. Nikawa nasema mimi hata kama ingekuwa kweli, mimi kuchanjwa ng'o, hachanjwi mtu hapa, hachanjwi mtu hapa. Hata kama ingekuwa kweli kwamba usiingie, hachanjwi mtu hapa hata kwa dakika moja. Yani niko macho hivi, hata kwenye ndoto hunichanji. Che. Baadaye nimeona ofisi ya spika wakakanusha, wakasema sio kweli, lakini mimi nilikuwa nimejiandaa tu, sina wasiwasi. Bunge linaanza kesho, kama zinaanza kesho, mimi sina wasiwasi. De, hachanjwi mtu hapa, ikishindikana narudi hapa nyumbani. Mnanielewa eh? Ubunge ni mzuri, ubunge ni kusaidia wananchi, ubunge una heshima, ubunge ni jambo zuri, ila kuchanja hakuna. Mimi nikisema imeisha kuwa. Mwisho wa kunukuu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kauli nyingine zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima naomba ninukuu. A. Unayeona nabisha amepewa hela. Nataka mwanasayansi ambaye hajachukua hela aje hapa tujadiliane. Wale ambao mmeshachukua hela ya kidampa hamna haja ya kuniambia chochote. Mwanasayansi ambaye hajachukua hela, ambaye hajala hela kwa ajili ya kuchanjwa, aliyechukua hela utaniambia nini? B, mmekula hela vya watu, Unataka uwatimizie watu sawasawa na hela yao, na mimi siwezi kukubali kutoa watu kupata kafara wa Tanzania eti tuishi mahali hakuna taifa, watu hawazai, watu vichaa, watu wenda wazimu, alafu madini yetu na mali yetu vichukuliwe. Che, naendelea kunukuu Mheshimiwa Spika. Mnajiuliza tunalazimishia nini? Kama ni hela kiasi gani kwa ajili ya roho za watu? Ni nini hiki mnafanya? Nataka mnijibu. Na mimi nasema atakayenisemesha nitamsemesha mara mbili. Bahati nzuri niko kule bungeni, nasema humu na nasema kule, nasema nje, nasema ndani. Sema juu ya paa popote, nitafyatua mtu mjengoni, namfyatua mtu nje, hakuna msamaha. It is between we lose of our nation or we have our nation. We can't negotiate in that perspective. E, chanjo ya China haina chuma ndani ila wao. Sisi hatuwezi kuchagua chanjo ya Cuba wala China kwa sababu chanjo yao haina hela. Ya Johnson Johnson baba lao inatanguliza dola mbele la Moderna. AstraZeneca baba lao lina dola kwanza, ulainike kabisa. Unajiuliza nikatae? Mtakoma kama mmekula vya watu. F, huwezi kuamua kwa maamuzi mepesi namna hii. We require time to research ya kutosha na ifanywe na Watanzania madaktari ambao hawajapokea pesa. Ukimwona mwambie pesa hiyo, mwambie pesa, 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 mbadala wa chanjo ambazo ni za kimila kama China ya Cuba, kwa sababu ambazo watu hawawezi kukubali kwa sababu hazina hela. Naendelea kunukuu Mheshimiwa Spika. Kwanza watakaoanza na mimi ni watu wa makanisa ambao nao wamelipwa. Wengine utawasikia huyo Gwajima kwanza ni mbunge wa kanisa. Ukiona mtu anasema Gwajima, sema pesa, pesa, pesa. Mwisho wa kunukuu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kufuatia maelekezo yako ya kumuita Mheshimiwa Josephat Gwajima mbunge, aliitwa kwa njia ya hati ya wito, yani summons, chini ya kifungu cha 15 na 16 cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge sura ya 296. Vifungu hivyo vinatoa mamlaka kwa bunge kumuita mtu yoyote kufika mbele ya bunge au kamati kutoa ushahidi jambo lolote kama litakavyokuwa limefafanuliwa katika hati ya wito. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa shauri. Mheshimiwa Spika, bunge lina mamlaka kisheria ya kusikiliza na kutoa hukumu kwa makosa yanayovunja haki za bunge ambayo si jinai chini ya sheria hii. Mamlaka yapo chini ya kifungu cha 13 cha sheria ya kinga, madaraka na haki za bunge sura ya 296. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa hoja za msingi. Kamati ilifanya uchambuzi wa malalamiko yanayomkabili Mheshimiwa Josephat Gwajima ili kupata ukweli utakaoiwezesha kamati kufikia uamuzi katika uchambuzi. Kama kamati ilijielekeza katika kupata majibu yafuatayo. Mheshimiwa Josephat Gwajima alitoa kauli zinazolalamikiwa na je, kauli hizo zinadhalilisha nafasi ya mbunge na kushusha heshima ya wabunge ya bunge na viongozi? Hoja ya pili kuwa je, zinachonganisha muhimili wa bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi, bunge na bunge? Tatu, je, zinaonesha dharau na kushusha heshima ya bunge, shughuli za bunge na uongozi wa bunge? Mheshimiwa Spika, katika kujibu hoja ya kwanza, kamati ilipitia na kuchambua ushahidi ufuatao. Picha za video excuse me, zilizosambazwa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, yani Twitter, YouTube, WhatsApp na Facebook, vikimnukuu Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima katika nyakati tofauti ambazo ni tarehe 25, tarehe 1, tarehe 8 na tarehe 15 Agosti akiwa maeneo katika jiji la Dar es Salaam Akitoa kauli zinazolalamikiwa. Ushahidi wa maelezo ya mdomo wa Mheshimiwa Josephat Gwajima aliotoa mbele ya kamati. Mheshimiwa Spika, kamati iliona ushahidi wa picha za video zilizonukuliwa ambazo zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Ushahidi unamuonesha Mheshimiwa Josephat Gwajima akitoa kauli zinazolalamikiwa katika shauri hili. Mheshimiwa Spika, ushahidi wa video ni ushahidi wa kielektroniki ambao unakubalika kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 40A kubwa na kifungu kidogo a ndogo na b cha sheria ya ushahidi, yani the Evidence Act Cap 6. Kifungu hicho, Mheshimiwa Spika, naomba nikinukuu kifungu 40A kinasema: In any criminal proceedings, A, any information retrieved from computer system, networks or servers, B, the records retrieved from computer systems, networks or servers, or records obtained through surveillance of means of preservation of information, including fast mail machines, electronic transmission and communication facilities, shall be admissible in evidence. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Josephat Gwajima alifika mbele ya kamati na kuhojiwa siku ya Jumatatu tarehe 23 Agosti 2021 na siku ya Jumatano tarehe 25 Agosti 2021. Katika mahojiano hayo, shahidi alikiri kwa kinywa chake kuwa kauli zote zinazolalamikiwa alizitamka kwa maneno yake. Alisema, Mheshimiwa Mwenyekiti, namnukuu, alisema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli hizi ni zangu 100% zote kama zilivyo, na kauli hizi ni mahubiri ya kanisani, askofu anazungumza na watu wake. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, katika utetezi wake alieleza kuwa alichokisema ni mahubiri ya kanisani na ni uhalali wa kauli zinazotolewa makanisani kujadiliwa mbele ya kamati. Katika ushahidi wake alieleza kama ifuatavyo, naomba kunukuu: Niliyasema nikiwa kanisani, nasema kama askofu wa kanisa. Kauli yangu ni kanisani, wanafundishwa neno la Mungu. Niseme kweli, kosa kubwa linalofanyika ni kujaribu kuyakosoa mahubiri ambayo mimi ninayahubiri. Hili ni kosa. Hayo ni mahubiri, yatatafsirika kwa namna ya doktrini ya kanisa. Huwezi kuquestion mahubiri. Nielezee mbele ya kamati niliyohubiri kanisani. Makanisa mangapi yanakuja kuelezea mahubiri yao kwenye kamati ya Bunge? Hii sio sawa. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, kamati itafakari kuhusu utetezi huo na kujiuliza kama kauli zinazotolewa katika nyumba za ibada zina kinga ya kuhojiwa na kamati. Katika kuliangalia jambo hili, kamati ilijielekeza katika masharti ya ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayohusu uhuru wa mtu kuamini dini atakavyo. Mheshimiwa Spika, kamati ilijiridhisha kuwa katiba imetamka kuwa mtu yoyote ana uhuru wa kuabudu, lakini pia imeelekeza kufuatwa kwa sheria za nchi ili kulinda usalama na amani katika jamii, maadili na umoja wa kitaifa. Ibara hiyo inaeleza kama ifuatavyo. Ibara ya 19 ibara ndogo ya kwanza: kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Kifungu kidogo cha tatu, hifadhi ya haki zilizotajwa katika ibara hii itakuwa chini ya taratibu zilizowekwa na sheria ambazo ni muhimu katika jamii ya kidemokrasia kwa ajili ya usalama wa jamii, amani katika jamii, maadili ya jamii na umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Spika, kamati iliendelea kutafakari kuhusu suala la haki na uhuru wa watu kwa mujibu wa katiba. Ibara ya 30 ya katiba inaweka mipaka kuhusu haki na uhuru wa chini ya katiba. Ibara, naomba ninukuu ibara ya 31 na 2. Haki na uhuru wa binadamu ambavyo misingi yake imeorodheshwa katika katiba hii Havitatumiwa na mtu mmoja kwa maana ambayo itasababisha kuingilia kati au kukatizwa kwa haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Namba 2, ifahamike kwamba masharti yaliyomo katika sehemu hii ya katiba yanafafanua misingi ya haki, uhuru na wajibu wa binadamu. Hayahalamishi sheria yoyote iliyotungwa wala kuzuia sheria yoyote kutungwa au jambo lolote halali kufanywa kwa mujibu wa sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mipaka ya haki na uhuru uliotolewa chini ya katiba, kamati inaona kuwa masharti ya ibara ya 30 ya katiba ni muhimu yazingatiwe ili kulinda na kudumisha ulinzi, usalama, amani katika jamii, maadili ya jamii au maslahi mengine ya umma. Mheshimiwa Spika, kamati ilijiridhisha kuwa mahubiri yanayotolewa mikusanyiko ya dini au nyumba za ibada yanapaswa kuzingatia sheria za nchi na taratibu zilizowekwa kulinda amani, usalama na maslahi ya umma. Hivyo kauli zinazotolewa katika mikusanyiko hiyo, iwe wakati wa mahubiri au kwa vyovyote itakavyoweza, haziwezi kuwa na kinga ya kuhojiwa. Mheshimiwa Spika, kamati iliangalia shauri la jinai lililomkabili mchungaji Melkizedeki Bubelwa. Mchungaji huyu alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela na kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuwazuia watoto wake kwenda shule kwa madai kuwa neno la Mungu linakataza watoto kupata elimu dunia. Shauri hilo ni kesi namba 35 ya mwaka 2021 iliyoamuliwa katika mahakama ya wilaya ya Bukoba. Mheshimiwa Spika, baada ya kuapishwa kuwa mbunge, baada ya mbunge kuapishwa anaendelea kutumikia nafasi hiyo hadi ubunge wake utakapokoma. Upo ugumu wa kutenganisha cheo cha mbunge na nyadhifa nyingine ambazo mbunge anazitumikia katika mazingira tofauti. Mheshimiwa Josephat Gwajima ni mbunge wa jimbo la Kawe, hivyo haupo uwezekano wa kudai kwamba kuna nyakati ubunge wake unawekwa pembeni naye kutumika kama kiongozi wa dini. Kamati ilijiridhisha kuwa mara baada ya kuapishwa mbunge huendelea kushika nafasi ya ubunge kwa kipindi cha miaka 5 iwapo hatokoma kuwa mbunge. Hivyo Mheshimiwa Josephat Gwajima wakati anatoa kauli zinazolalamikiwa alizotoa alikuwa ni mbunge. Mheshimiwa Spika, shahidi alikiri hayo wakati wa mahojiano alipoulizwa swali iwapo kofia ya uongozi wa dini inatenganishwa na ubunge au vinakwenda pamoja. Kwa maneno yake alisema yafuatayo, naomba kumnukuu: zinakwenda pamoja, ndio maana bungeni hadhi yangu nipo, nimesajiliwa kama Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima. Kanisani nilitaja ubunge kwa sababu kuna issue nilikuwa nahitaji kuaddress kwa washirika wangu wanaojua mimi ni askofu lakini pia ni mbunge. Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Spika, Josephat Gwajima ni mbunge na kiongozi. Kwa nafasi hiyo anatakiwa kuwa mfano bora wa kuigwa na wananchi. Kiongozi yote anatakiwa kujiepusha na vitendo vya kudharau na kudhalilisha bunge, mamlaka ya spika, serikali na viongozi wa serikali. Vile vile kiongozi awajibike kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa bunge na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, tuhuma za kuchonganisha muhimili wa bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi, bunge na wananchi zinajidhihirisha wazi katika kauli za Mheshimiwa Gwajima. Na nukuu kwa kauli hiyo ya Mheshimiwa Josephat Gwajima, anasema: unayeona anabisha amepewa hela, nataka mwanasayansi ambaye hajachukua hela aje hapa tujadiliane. Wale ambao mmeshachukua hela ya kidampa hamna haja ya kuniambia chochote. Mwanasayansi ambaye hajachukua hela, ambaye hajala hela kwa ajili ya kuchanjwa, aliyechukua hela ataniambia nini? Mmekula hela vya watu, unataka uwatimizie watu sawasawa na hela yao. Na mimi siwezi kukubali kutoa watu kafara wa Tanzania eti tuishi mahali hakuna taifa, watu hawazai, Watu vichaa, watu wendawazimu, alafu madini yetu ni mali yetu, vichukuliwe. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika kauli za Mheshimiwa Josephat Gwajima zinagonganisha, zinachonganisha na kufarakanisha serikali na wananchi kwa kuaminisha kuwa serikali inawalazimisha wananchi kuchanja wakati jambo hilo ni la hiari. Mheshimiwa Spika, kauli zinazotolewa mathalani kwamba anayekubali chanjo amepokea pesa toka nje ya nchi na kampuni zinazozalisha chanjo, jambo linalotafsiriwa kuwa ni rushwa. Kauli hizi zinaathiri mahusiano kati ya nchi yetu na nchi nyingine. Jambo hili ni dosari kwa kiongozi anayetumia nafasi ya mbunge. Mheshimiwa Spika, katika kumhoji shahidi, kama kamati ilitaka kufahamu iwapo shahidi anaziona changamoto zinazotokana na kauli zake ikiwemo kudhalilisha bunge na wabunge pamoja na kuleta migongano kati ya serikali, bunge na wananchi, shahidi huyo alijibu kwamba yeye hajutii kauli zake na kwamba ataendelea kutoa kauli za kusisitiza kwamba anachokieleza ndio ukweli. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kujibu hoja hizo, ilijielekeza katika kujibu hoja nyingine kwamba je, kauli hizo zinakiuka kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza 26D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296 toleo la 2020 na kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, kamati imejiridhisha kuwa kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima zinadhalilisha nafasi ya mbunge, zinashusha heshima ya bunge, wabunge na viongozi, zinachonganisha mhimili wa bunge dhidi ya mhimili wa serikali, serikali na wananchi, na bunge na wananchi. Mheshimiwa Spika, vile vile kauli hizo zinaonyesha dharau na kushusha heshima ya bunge, shughuli za bunge na uongozi wa bunge. Kwa mantiki hiyo, kauli hizo zinakiuka kifungu cha 26D na E ambacho kinamzuia mtu yoyote kudharau, kudhalilisha, kushusha hadhi na heshima ya bunge, shughuli za bunge au mtu yoyote anaendesha shughuli hizo. Mheshimiwa Spika, kamati itafakari na kupima kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima iwapo zinakiuka kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za Bunge inaweka masharti kuhusu utovu wa nidhamu uliokithiri. Kamati ilitafakari kauli zifuatazo zililenga bunge na zinazoilenga serikali, na nukuu kutoka kwenye kauli za Mheshimiwa Josephat Gwajima kama ifuatavyo: mimi nikisema imeisha kuwa. Bahati nzuri niko kule bungeni, nasema humu, nasema na kule, nasema nje, nasema na ndani, nasema juu ya paa, popote nafyatua mtu mjengoni, namfyatua mtu nje, hakuna msamaha. Mheshimiwa Spika, Bunge linaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria na kanuni, ambapo kiongozi wake ni wewe Mheshimiwa Spika. Kitendo cha Mheshimiwa Josephat Gwajima kutoa kauli zinazoonesha kuwa hakuna wa kumzuia na kwamba wakati wowote atatoa kauli anazotaka kwa maneno kwamba nikisema imeisha kuwa, ni utovu wa nidhamu uliokithiri kwa nafasi yake kama mbunge na kiongozi katika taifa ambaye hapaswi kuongozwa na sheria za uongozi wake. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Josephat Gwajima alishindwa kuthibitisha kauli zake na wala hakuwa na kielelezo chochote cha kauli zake licha kuaminisha umma kuwa anao ushahidi. Naomba nirudie sehemu hiyo, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Josephat Gwajima alishindwa kuthibitisha kauli zake na wala hakuwa na kielelezo chochote cha kauli zake licha ya kuaminisha umma kuwa anao ushahidi. Shahidi huyu alisema uongo kwa kuwaaminisha watu kwamba chanjo pekee iliyoingizwa nchini ni Johnson Johnson na kwa chanjo kutoka China haijaingizwa nchini. Kamati ilibaini chanjo zaidi ya Johnson Johnson zipo nchini ambazo chanjo toka China zipo Zanzibar. Vile vile swala la viongozi Kupewa rushwa hakutoa ushahidi wowote. Mheshimiwa Spika, vitendo hivyo vinakiuka kifungu cha 26D na E cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge. Vile vile kauli hizo zinaonesha utovu wa nidhamu uliokithiri chini ya kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, kamati kwa kauli moja ilimtia hatiani Mheshimiwa Josephat Gwajima. Mheshimiwa Spika, baada ya kutafakari kauli zilizotolewa na ushahidi mbele ya kamati pamoja na vifungu vya sheria vinavyozuia vitendo alivyovifanya na kujiridhisha, kamati ilijielekeza katika kujibu hoja kuhusu hatua za kisheria zinazopaswa kuchukuliwa dhidi yake. Mheshimiwa Spika, kuhusu adhabu kwa kosa la utovu wa nidhamu uliokithiri, kamati ilijielekeza katika kanuni ya 85(3) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Kanuni hii inaweka adhabu kwa mbunge anayekiuka kanuni hii kuwa ni asihudhurie mikutano ya bunge mfululizo isiyopungua miwili au isiyozidi mitatu. Kanuni inaeleza. Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge itashughulikia shauri hilo, na ikithibitika mbunge husika alitenda kosa, inaweza kushauri kwamba mbunge huyo asihudhurie mikutano mfululizo isiyopungua miwili au isiyozidi mitatu. Mheshimiwa Spika, pia tulienda kwenye mashauri ambayo yameshawahi kuamuliwa na bunge hili ambayo kauli zilitolewa ndani ya sehemu ya kuabudia. Tuliangalia pia shauri la Mheshimiwa Saidi Kubenea ambaye alikuwa mbunge katika bunge la 11, alitoa kauli za kudharau bunge akiwa kanisani. Kamati ilichunguza na kutoa mapendekezo kuhusu hatua za kuchukua. Mheshimiwa Spika, vitendo vya shahidi wakati wa usikilizaji wa shauri lake. Kamati ilifanya tathmini ya mwenendo na tabia ambazo shahidi alizionyesha mara alipofika kuhojiwa mbele ya kamati. Kamati ilishangazwa na vitendo alivyofanya na hivyo imeona kuwa ni shahidi ni mjeuri ambaye alileta dharau kwa kamati. Mheshimiwa Spika, tarehe 23 Agosti shahidi alifika mbele ya kamati. Alipokaribishwa kuketi kwenye kiti cha shahidi alikataa kwa kusema hawezi kukalia kiti hicho na akachukua kiti kingine. Kamati iliona sio shida ikamruhusu. Baada ya hapo kamati ilipomtaka azungumze alikataa kutumia kipaza sauti kilichokuwepo na kudai kibadilishwe. Kamati pia iliona ikidhi matakwa ya moyo wake ikambadilishia. Mheshimiwa Spika, kamati kama hiyo haitoshi, tarehe 25 Agosti 2021 shahidi alifika tena mbele ya kamati. Alipoitwa kuendelea kutoa ushahidi, aliingia ndani ya ukumbi kama alivyotakiwa. Alipoelekezwa kuketi alikataa, akidai anapenda kuzungumza akiwa amesimama. Hata katika hili kamati iliona imvumilie. Mheshimiwa Spika, pamoja na vituko hivyo, ushahidi wa Mheshimiwa Josephat Gwajima hakutoa ushirikiano wa kuridhisha kwa sababu sehemu kubwa hakuwa akijibu maswali kama alivyoulizwa. Majibu yake kwa maswali hata yaliyokuwa ya kawaida, aling'ang'ania kueleza maswala ya imani yake na kusisitiza kuwa aliongea kama kiongozi wa kimataifa wa kanisa lake na hotuba zake zilisambaa duniani kote na sio Tanzania pekee. Zaidi ya hivyo, majibu yake yalijikita kwamba kamati haina mamlaka ya kuhoji mahubiri ya kanisani. Mheshimiwa Spika, kamati iliona kuwa shahidi hakuitendea haki kamati kwa vitendo alivyofanya. Kamati inaeleza hivyo kwa sababu shahidi anaelewa vyema utaratibu unaozingatiwa na kamati wakati wa kuendesha mashauri, kwa kuzingatia kuwa akiwa ni mjumbe wa kamati alikuwepo wakati kamati inapata mafunzo kuhusu masuala ya uendeshaji wa mashauri ya kamati. Maoni na mapendekezo ya jumla ya kamati kuhusu shauri hili. Mheshimiwa Spika, pamoja na kushughulikia swala la Mheshimiwa Josephat Gwajima, kamati imebaini masuala mbalimbali ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi ili kuhakikisha amani na utulivu wa nchi unaendelea kudumishwa. Kutokana na kauli mbalimbali anazoitoa Mheshimiwa Josephat Gwajima Kamati inashauri kama ifuatavyo. Kwanza, vyombo vya kisheria vifuatilie na kuchunguza mwenendo wa vitendo vya Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima kwa kuwa vinaashiria uwepo wa jinai na uvunjifu wa amani na usalama wa nchi. Mbili, suala hili lishughulikiwe pia kwa mujibu wa sheria na maadili ya viongozi wa umma, lifikishwe kwenye chama anachotoka ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa maadili ya chama chake. Mheshimiwa Spika, huu ndio uchunguzi wa kamati kuhusu shauri linalomkabili Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Hivyo tunaomba Bunge liutafakari na liuzingatie wakati wa kupitisha azimio la kuchukua hatua dhidi ya Mheshimiwa Gwajima. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, mwisho napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi hii kuwasilisha maoni ya kamati kwa niaba ya kamati ya kudumu ya haki, maadili na madaraka ya Bunge. Napenda nitumie nafasi hii tena kukupongeza kwa dhati kwa jinsi unavyoongoza bunge hili ambalo ni chombo cha uwakilishi cha wananchi kusimamia na kushauri serikali ili kuhakikisha kuwa ustawi wa wananchi unakuwa ndio kipaumbele cha kwanza. Mheshimiwa Spika, kipekee nawashukuru wajumbe wa kamati ambao wameorodheshwa wote wako pale. Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkisaidiana katika kuliendeleza bunge lako tukufu.
Twende kwenye azimio sasa.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa niende kwenye azimio la kamati. Mheshimiwa Spika, azimio la Bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya kauli za Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima za kuvunja haki za Bunge, kudharau mamlaka ya Bunge na kugonganisha mihimili. Imetolewa chini ya kifungu cha 33(1) cha sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za kudumu za Bunge ambazo zilitungwa na Bunge lenyewe kwa ajili ya kuliongoza katika kutekeleza shughuli zake, na kwa kuwa mnamo tarehe 20 Agosti 21 Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kwa mujibu wa kanuni ya 4 fasihi ya kwanza a ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge aliagiza kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ikutane ili kufanya uchunguzi wa kauli za Mheshimiwa Joseph Mathias Gwajima za kuvunja haki za Bunge, kudharau mamlaka ya Bunge na kugonganisha mihimili. Na kwa kuwa Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima kwa nyakati tofauti tarehe 25, tarehe 1, tarehe 8 na tarehe 15 Agosti akiwa maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam alitoa kauli zilizonukuliwa katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, na kwa kuwa kauli zake zinalalamikiwa kuwa kwanza zinadhalilisha nafasi ya Bunge na kushusha heshima ya Bunge, wabunge na viongozi. B, zinachonganisha muhimili wa Bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi, na Bunge na wananchi. Na che, zinaonesha dharau na kushusha heshima ya Bunge, shughuli za Bunge na uongozi wa Bunge. Na kwa kuwa kufuatia maelezo ya Mheshimiwa Spika, kamati ya haki na maadili na madaraka ya Bunge ilikutana kuanzia tarehe 23 Agosti, tarehe 27 Agosti na tarehe 30 Agosti hapa Dodoma kufanya uchunguzi wa shauri la Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Na kwa kuwa tarehe 23 na tarehe 25 Agosti 2021 Mheshimiwa Mathias Gwajima mbunge alifika mbele ya kamati na kuhojiwa kuhusiana na kauli alizotoa, na katika mahojiano Mheshimiwa Josephat Gwajima alikiri kuwa kauli zinazolalamikiwa ni za kweli na kwamba ndiye aliyetoa kauli hizo. Na kwa kuwa kamati ilifanya uchunguzi wa kina kuhusu kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima na kubaini kuwa kauli hizo zinazalisha nafasi ya mbunge, kushusha heshima ya bunge, wabunge na viongozi, vile vile zinachonganisha muhimili wa bunge dhidi ya serikali, serikali na wananchi pamoja na bunge na wananchi, zinaonesha dharau na kushusha heshima ya bunge, shughuli za bunge na uongozi wa bunge, Na vinakiuka kifungu 26D na E cha sheria ya haki kinga madaraka ya Bunge sura 296 toleo la 2020 na kanuni ya 85 1G ya kanuni za Bunge toleo la 2020. Na kwa kuwa Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima akiwa mbele ya kamati hakukiri wala kujutia makosa yake, alionyesha dharau wala hakujutia kauli zake zinazolalamikiwa kuzidhalilisha nafasi ya mbunge na kushusha heshima ya bunge, kushusha hadhi ya wabunge na viongozi, kuchonganisha muhimili wa bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi pamoja na bunge na wananchi. Hivyo kamati imemtia hatiani. Na kwa kuwa kanuni ya 61 1 2 na 3 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 2020 inalipa bunge mamlaka ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati hii na kisha kufanya uamuzi kwa njia ya azimio la bunge. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima apewe adhabu ya kutohudhuria mikutano ya bunge miwili mfululizo isipokuwa siku ya mwisho ya isipokuwa samahani Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Kwa hiyo basi bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima apewe adhabu ya kutohudhuria mikutano miwili mfululizo ya bunge baada ya kupitisha kwa azimio hili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Mwenyekiti, endelea na utaratibu. Kama unasaidiwa au unaendelea mwenyewe, haya, mtatuongoza.